Hii ni operation ya jeshi la polisi ambayo inaendelea nayo hapa Arusha, na kama unavyoona hii ni miongoni mwa gari ambayo imekamatwa na jeshi la polisi na ilikuwa kwenye msafara wa mazishi, kwa maana kwamba walikuwa wanaenda kwenye kumpumzisha mtu ambaye alikuwa amefariki, lakini wao ikadaiwa kwamba waliunga na hawakuwa wanahusika na ule msiba. Kwa hiyo jeshi la polisi limeikamata hii gari ambayo kama unavyoona imesheheni mirungi, lakini pia kama unavyoona kuna pikipiki ambazo zimekamatwa na jeshi la polisi huku zikiwa na jumbe mbalimbali, na hizi zinadaiwa zinatuhumiwa kwa kuhusika na matukio mbalimbali ya ujambazi katika jiji la Arusha, na jeshi la polisi limeweza kuzuia kile kituo kufanya kazi tena kutokana na kwamba wao wanahusika kwa kuibia watu pochi na vitu vingine. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Mwishoni kabisa mwa wiki iliyopita tulianza zoezi letu la mapambano dhidi ya madawa ya kulevya ambapo askari wetu walifika hadi kule Kisimiri Juu wilaya ya Arumeru kwenye mashamba ya kupanda bangi. Tulisema wote ambao wanahusika na kupanda, kusambaza, kuuza pamoja na kutumia madawa ya kulevya tutapambana nayo. Katika operation hiyo jeshi letu la polisi jana tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu saa 6 za mchana tulimkamata mtu mmoja anaoitwa Frank Samuel Soinge mwenye umri wa miaka 46, Masai, akiwa na gari yake aina Suzuki Escudo namba T 505 CNC akiwa amejipachika katika msafara wa uombelezaji ambao alikuwa anaenda kuzika. Baada ya kutiliwa mashaka na askari wetu wa doria, gari hiyo iliwekwa pembeni na ilipopekuliwa ilikutwa imepakia viroba mbalimbali vya aina mbalimbali vikiwa na mirungi ambayo uzito wake unakadiriwa kufikia kilo 207. Kwa sasa hivi dereva wa gari hiyo pamoja na kielelezo hicho mirungi vimehifadhiwa katika kituo chetu cha polisi kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria zitakazofuata. Shukuru vijana wetu mahiri wa jeshi la polisi baada ya kubaini mbinu mpya za usafirishaji wa madawa kulevya kama kujichomeka kwenye misafara ya uombolezaji, misafara ya harusi, lakini tumebaini hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kuwafuatilia na ole wao, tunasema tena ole wao wale wote ambao wanashiriki katika biashara ya uzalishaji wa madawa kulevya, usafirishaji na usambazaji pamoja na utumiaji. Tangu nilivyosema, huu sasa ni mwisho wao. La polisi linawahoji vijana 9 wa Kimasai au Morani kwa kuhusika na kumshambulia mnyama aina ya simba ambapo kwetu ni maliasili. Kundi la vijana kimila linaitwa Nyangulo walipatikana kule porini wakiwa wamejeruhiwa, na baada ya kuwasiliana na wenzetu wa wanyamapori wamesema kwa kawaida simba ni mtulivu na mpole mpaka unapomchokoza. Kwa kuwa miezi ya karibuni tulishuhudia mauaji au kuuawa kwa simba kadhaa, tunahisi simba huyo ambaye aliwajeruhi hawa ilikuwa ni mwendelezo wa vijana wa Kimasai kutaka kumuua simba huyo, na kwa hiyo tumefungua jadala la uchunguzi tukichunguza hasa ni kitu gani kinaendelea. Na katika hatua nyingine ya operation zetu za kupambana na wahalifu hapa katika jiji letu, tunazishikilia pikipiki kadhaa baada ya kuhusika katika matukio mbalimbali ya uporaji ya kuwapora kina mama mikoba yao na vitu vingine, na tulibaini wahusika pikipiki yao ni akina nani. Kwa hiyo pikipiki hizo zimekamatwa pamoja na wahusika wao, lakini tulienda mbali zaidi tukagundua kwamba kuna kijiwe kimoja maeneo ya Unga Limited kinaitwa Nguzo Mbili. Kijiwe hiki kinashirikiana na wahalifu mbalimbali, ni watu wa bodaboda pia wanashirikiana na wahalifu katika kufanya vitendo vya uhalifu ikiwemo uporaji wa mikoba na vitu vingine. Tumeshamwagiza mtendaji wa eneo hilo pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa hicho kijiwe kisiwepo, na baadhi yao wamekamatwa na kuhojiwa. Kwa hiyo ni marufuku kijiwe cha Nguzo Mbili kuwepo pale, watatafutiwa eneo jingine, watasajiliwa watu wengine, ili tuweze kuhakikisha kwamba jiji letu linaendelea kuwa katika hali ya utulivu na amani, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka ambapo wageni mbalimbali watafika katika jiji letu kusherehekea sikukuu za mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka unaokuja.